Yo family, subscribe to YouTube channel. Amazing content, you know the vibe.
Mwijaku ameamua kumvua nguo Juma Lokole. Nitakuwekea clip ya Mwijaku usikilize jinsi ambavyo aliweza kufichua siri za Juma Lokole, na hii ni baada ya Juma Lokole kuamua kufanya kila ambacho kwa upande wa Mwijaku ukimfanyia ni sawasawa na umemgusa sehemu ya nyuma ya mwili wake. Yaani kumsema vibaya mke wa Mwijaku ni kosa kubwa sana kwa upande wake, kitu ambacho kinaweza kikapelekea Mwijaku kama anazijua siri zako atazivumbua siri zote na ziweze kujulikana hadharani. Sasa kuna kile ambacho Juma Lokole alikifanyaga kwa mke wa Mwijaku, kitendo cha kumposti na kumsema vibaya kwamba ana miguu mibaya na vitu kama hivyo, kitu ambacho Mwijaku hakupendezwa nacho hata kidogo. Sasa akaamua kuweka wazi siri zote za Juma Lokole kuhusiana na jinsi ambavyo anaona Juma Lokole anajitahidi sana kumshawishi Mwijaku aweze kuingia kwa left group kwa namna moja ama namna nyingine. Ngoja nisiongee sana, nataka nikuachie hapa clip ya Mwijaku uweze kumsikiliza, alafu utakuja kuniachia maoni yako hapa kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku ameweza kumchana Juma Lokole. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa na utakuwa unafahamu kuhusiana na master wako wote ambao unawakubali zaidi. Kwa hiyo point msingi, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates kwenye video zijazo. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment kama kawaida utakuja kuniachia maoni yako. Mimi naitwa Gabi Official. Msikilize Mwijaku hapa alafu usisite kuniachia maoni yako. Enjoy.
Juzi kati uliposti picha ukiwa na mama watoto wako. Sasa ile picha bana, Juma Lokole aliichukua akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu kama alikosoa hivi miguu ya mke wako. Wewe baada ya kuona ile post ya Juma Lokole, kitu gani ambacho kilikujia akilini?
Kwanza sijaiona kwa kwenye account. Mimi watu walinitumia tu. Kuna account nimesiwezi kukata kufuata account kama ya Juma Lokole kwa sababu mimi hata ukinifungua Instagram utaona account nilizozifollow. Yaani nimezifollow account ambayo najua nikiingia nita gain something kwenye kichwa changu. Siwezi kufollow account kama huyo nani umemsema, nitajifunza kitu gani? Unataka nijifunze ushoga? Na mimi nitajifunza kitu gani? Hapana, mimi siwezi kufungua account ambayo nikifungua na kuona unakata kiuno, nikifungua na kuona unapakatwa, nikufungua na kuona upo na wanawake kutokucha, nitajifunza nini? Kwa kuna account mimi nazifollow na kuna account sizifollow. Kuna watu baadhi walinitumia vi clip huko ni WhatsApp, watu wangu wakasema bwana uvipi? Nikamwambia bwana, kwa imani yangu ukiwa mtu tayari unafanya matendo ya kaumu Lutu, mimi kuwa na wewe karibu tu ni kosa. Kaumu Lutu Mungu aliinua hivyo akaifunika kutokana na matendo alikuwa anafanya. Kwanza natakiwa nikae naye mbali, hilo la kwanza, kwa sababu yule mtu finari jahannam. Mtu anayefanya mambo kinyume basi adhabu yake ni kali mno. Alafu mwanaume ukiona una compete, unashindana na mwanamke, unataka nini mimi? Yaani unataka nini? Yaani wewe kwa nini usishindane na wanaume wenzi? Unaenda unashindana na mwanamke, unashindana, oh, wewe una mguu mbaya, mimi nina mguu mzuri. Yaani wewe mwanaume kabisa, rijali. Postiana eti mguu wa mwanamke mzuri, mguu wa mwanamke mbaya, unataka nini? Kwa hiyo tayari nishajiuliza question, nikasema hapana, huyu pengine anataka kuniingiza mimi kwenye dhambi. Na mimi si mtumiaji wa hivyo vitu, hapana. Mimi sio mtumiaji wa tundu la saba. Katika matundu ya binadamu, tundu la saba mimi naliogopa. Kwa hiyo nilivyoona nikasema huyu kuna kitu ananitafuta, siwezi kuingia kwenye hiyo dhambi. Najua ananivuta, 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 mimi sitaki, mama nikae mbali. Ardhi na mbingu zinatetemeka. Hatujui hapa tunazungumzia huko anafanya kitu gani sasa hivi. Mtu unakaa unaenda unachukua picha ya mtu mwezio, mtu amemuoa mke, unaenda una edit. Mimi sikuficha, miongoni mwa mwanamke ana miguu laini na mizuri East Africa ni mwanamke wangu. Mimi nitakuletea mwanamke wangu, utampiga picha miguu, unaambie miguu ile ndio miguu yake. Miguu yake ni very smooth, lovely, romantic. Mguu laini, umeumbwa ukaumbika. Sina mguu wa hiyo na sio je, vijana wanajua kuedit. Kwa hiyo ni yapuuzie tu hayo.